Alright, kinachoendelea sasa hivi nadhani kila mmoja wetu yuko aware kwamba siku ya kesho ni siku special sana ambayo tutajua kwamba upo kwenye mahusiano inakuwa vipi, kwa sababu ni siku ya Valentine Day by the way, tarehe 14, na maandalizi yameanza kwa wale watu wenye pesa zao na wanaoamini kwamba mapenzi ni pesa, kwa sababu zawadi zimeanza kutoka, watu wananunuliwa magari, watu wananunuliwa masimu ya gharama na vitu kama hivyo hapo. Sasa sijajua mwanangu, wewe umefanya kitu gani kwa ajili ya bebe yako, ama unasubiri siku yenyewe ambayo ni siku ya kesho? Hii ni kutoka kwa rapa kutokea nchini Marekani 6ix9ine Tekashi, ambaye yeye ameposti baadhi ya video akiwa ameziambatanisha kwenye posti yake moja, akiwa anaonyesha baadhi ya moment ambazo anashare na watu ambao wapo kwenye usingo au wale single ladies. Ameonyesha mikoba ambayo ni special kwa ajili ya wanawake. Amesema kwamba kwa wale wote ambao wapo single anapenda kushare moment nao kama hii hapa ya kuwapatia kitu kidogo ambacho yeye ameweza kubarikiwa kukipata. Ameandika "Happy Valentine Day to all girls getting cheated on." Ameweka dola ambazo ametumia kuweza kununua hizo bags. Amesema kwamba wale wanawake wote ambao wanachitiwa na vitu kama hivyo hapo single, basi hizi ni zawadi kwa ajili yao. So amekuwa akizigawa hizi zawadi kwa muda mrefu sasa hivi kwa wale watu ambao wanahitaji. By the way, Tekashi 69 ameweza kushare pia hii video ambayo ndio imenifanya ni record pia hii video, I mean audio, ambayo inaonyesha akiwa na hizi wanaziita ni safe, ambazo yeye ameweka chain yake ile ambayo tunasemaga ni chain ya gharama kuliko rapa yoyote. Hii ndo chain ambayo ina mikwanja, ina mitonyo ndani yake. Sasa ameweza kuonyesha hii safe ambayo anatunza pesa zake, ni pesa nyingi sana ukiziangalia hapa, na ni kitu ambacho amekuwa kikionyesha baadhi ya video zake pia akishika miburungutu ya pesa. Watu wakawa wanasema kwamba hizi pesa zinaweza kawa ni fake, lakini leo ameweza kuonyesha sasa special kabisa zikiwa kwenye safe. Umeona eh? Huyo ndo Tekashi 69 bwana, anaendelea ku show love kwa watu ambao yeye anadhani kwamba ni special sana kwake. By the way, kuna video pia imemwonyesha Tekashi, hii ilikuwa ni kama wiki sasa hivi, akiwa amemnunulia mama yake gari, amemnunulia pia kaka yake kama sio mdogo wake huyo, amemnunulia pia ndinga na mikoko ambayo Tekashi anaendelea kuitoa. Imekuwa ni love kwa wengine ambao wapo karibu naye. So tusubiri siku ya kesho tuone mengi. Najua mastaa wengi nchini Marekani wataonyesha love kwa wapenda wao, I mean kwa wapendwa wao. By the way, nikizungumzia mastaa namzungumzia mtu kama Rihanna, kina ASAP Rocky ambao sasa hivi wanatarajia kupata mtoto mwingine pia, so tutarajia pia kuona mengi kupitia peji zao, lakini pia mastaa wengine wengi ikiwemo pia nchini kwetu Tanzania, watu ambao wapo kwenye mahusiano, tutaona pia mambo mengi ambayo tutaweza kushare siku ya kesho. Lakini wewe na rafiki yako unaweza ukamchunguza pia rafiki yako yuko na nani, isikose wengi watakutana na wana date na kijiji. Kwa hiyo jaribu kuangalia pia mshikaji wako ana date na nani, usije ukajikuta una date naye ndo ana date na mtu mwingine. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time, thank you for listening. Ciao.